Hakika ya kwamba ikiwa kuna nyimbo nyingi tutaimba mbinguni, lakini tutaimba wimbo wa Musa na Mwanakondoo. Tutaimba wimbo wa Musa na Mwanakondoo. Kwa nini? Tutaimba wimbo ambao unaitwa ni wimbo wa uzoefu. Hata hujanisikia. Tutaimba wimbo wa uzoefu. Nilikuwa naongea na missionary wetu mmoja Mkorea, ambaye huyu missionary nilimpenda. Ni vile tu bahati mbaya kibali chake cha kuendelea kukaa nchini hakikuwa kimewekwa sawa ama hakupewa ruhusa, lakini aliondoka tukiwa na huzuni. Yeye mwenyewe ana huzuni. Watoto wake walikuja wakiwa watoto wadogo wa miaka 3, na sasa anaondoka ni wasichana wa miaka 9 karibu 10, na wale mabinti wa Tanzania wakawapa majina, mmoja wakamuita Zawadi, mwingine wakamuita Neema, na vile vitoto vikawa vinawaambia wazazi, hatutaki kwenda, we love our home. Home yao eti ni hapa. Wanapenda wakae hapa, maana ndio kumekuwa nyumbani, na ni haki. Ukikaa mahali miaka 6 7 pamegeuka kuwa nyumbani. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo ni watu tuliowapenda nao wakatupenda. Tulipowafikisha airport wanatoa machozi, na sisi tunakazana kujizuia tusitoe machozi, tusitoe machozi. Watu ambao wamekwenda, ndio neno lenu kuu nasema tutakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Wao wamekwenda wakaenda mpaka maeneo ambayo sisi wa Tanzania tulikuwa hatujaenda. Wewe ulishaenda kwa Wahadzabe. Wahadzabe zamani wakiitwa Watindiga, ni watu ambao mpaka leo wanaishi kwa kukusanya matunda mwitu na wanawinda wanyama wa porini na wanakula asali, ndio maisha, na wanaishi kwenye vibanda, wengine kwenye mikuyu. Na akitaka kuoa Mhadzabe, wewe unasema nitalipa ng'ombe ngapi, kuku ngapi? Wao anatoa, anaenda anawinda nyani. Akishamua nyani anamweka begani, ukitaka nitakuonyesha picha, anapeleka kwa wakwe, anasema nipeni mke wangu, nimeshalipa mahari. Hao nao wakawafikia, wakafanya uinjilisti kwao mpaka wakawabatiza karibu watu 100. Utaachaje kumpenda mtu aina hiyo? Lakini siku fulani wakawa wananieleza juu ya jinsi ambavyo goti lake lilikuwa limepata shida, akiendesha gari la Land Cruiser, akienda maeneo ya Loliondo kule ndani ndani, kukawa barabara ni mbaya, na anakanyaga na anabadili gia glachi, anakanyaga mpaka goti likapata shida. Mke wake naye anasema alirushwa na gari mahali fulani, akagongwa na bodi ya gari, na walipopelekwa kutibiwa akaambiwa hii ngozi ya kichwa, kumbe hata hili fuvu la kichwa libonyea. Wakamwambia lingebonyea zaidi kidogo tu ungekufa. Wamishonari hawa, na nyinyi mnasema nitakwenda, hao ndio wanakwenda. Na wakanieleza na nikawasikiliza kwa makini, lakini Roho wa Mungu akanipa neno la kuwatia faraja. Nikawaambia hivi, ninasema tukifika mbinguni huduma zote zingine zitakwisha isipokuwa huduma ya uimbaji. Nikawaambia hivi, wala msiogope, kwa sababu hiyo shida mliopata missionary Cha, alikuwa anaitwa Cha, kana kwamba ni Mkuria fulani anaitwa Chacha, sasa ni Cha. Hiyo Cha nyingine amewachia Wakuria. Pastor Cha nikamwambia hilo goti usijali, maana ulivyoumia, namtia moyo, umepata ubeti mwingine utakaowekwa kwenye wimbo wa Musa na Mwanakondoo, maana ule ni wimbo wa uzoefu. Yaani Moto unazopata kwa ajili ya imani yako, wala usiogope, maana hatujaambiwa ule wimbo wa Musa na mwanakondoo utakuwa na beti ngapi. Kwa hiyo huenda na wewe unatengeneza ubeti tutakaoimba tukifika kule mbinguni, ndio utasema jamani, msinyamaze, na mimi nina uzoefu niliyopitia kwa ajili ya imani. Alafu natueleza, tunatengeneza, linageuka kuwa ubeti mwingine wa wimbo. Kwa hivyo waimbaji, Mungu awabariki sana. Jana jioni tulitembea katika Biblia na tukawakuta watu wanne. Watu wanne ambao hawa ukipenda waite watu wema, ukipenda waite watu wenye huruma, ukipenda waite watu wenye dini iliyo safi. Watu wanne ambao walipomwona huyu mtu aliyepooza, wakambeba na hawakulipwa na mtu wala hawakuhitaji mkataba, wakamleta mpaka kwa Yesu, na Yesu akamtamkia yule mtu aliyeletwa, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tafsiri yake ni kwamba alipooza kwa sababu ya dhambi zake, na badala ya Yesu sema mwanangu umeponywa, akasema mwanangu, kwa sababu ya imani ya hao waliokuleta umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Nikatoa wito kwamba Yesu atapata wapi hapa Kasulu watu wenye moyo kama wale wanne, watu ambao hawawi na hasira na wenye dhambi, lakini bado watakuwa na huruma na rehema kwao, watu ambao hawatahesabu wingi wa dhambi za watu, lakini watahesabu kile Yesu alichofanya kwa ajili yao, watu ambao wakimwangalia mwenye dhambi wanamwombea ili ashinde ile dhambi badala ya kumhukumu mwenye dhambi. Kwa taarifa yako, hakuna mtakatifu aliye atakayekuwa mbinguni, sikiliza usije ukachanganyikiwa, ambaye hakuwahi kutenda dhambi. Narudia, hakuna hata mmoja katika orodha ya wale wanaoitwa watakatifu ambaye hajawahi kutenda dhambi. Abrahamu alidanganya, alimwambia mke wake, sio alidanganya, alisema uongo, sema wewe dada yangu, dhambi iliyopangiliwa. Isaka naye kana kwamba dhambi inarithiwa, akarudia yale yale. Unakuja kwa Yakobo, Yakobo yeye hakudanganya, alikuwa tapeli. Kumbe matapeli wameanza zamani. Baba yake anamwambia, nikikupapasa naona wewe ni Esau, lakini sauti sio Esau, tapeli wewe. Daudi yeye alikuwa anatembea siku moja ghorofani, macho naye akatembea, ndio akamwona ni mwanamke lijinga linalooga ovyo ovyo, mahali mpaka pajasetirika, likamuona mpaka akamuona uchi, macho yakaingia mpaka kwenye uchi wa yule mwanamke, akatumia nafasi yake kama mfalme, mleteni, akalala naye, akambebesha mimba, akamchukua mume wake, akamweka mstari wa mbele wa vita, akafa Uria. Lakini wote hao wamehesabiwa leo ni wenye haki watakatifu. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Kama alivyogusia wachungaji wengine, Mungu hana hasira hata siku moja na mwenye dhambi. Hasira yake ni dhambi yenyewe. Kwa hivyo hawa wote ndio wataja, walipoungama dhambi zao na kuziacha, Mungu aliwasamehe. Ndio neno lake linasema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kuliko bendera, nitazifanya ziwe nyeupe kama.
Amezini, ikiwa ataungama na akaacha dhambi yake, kijana ambaye atazini, ndio hata wanaume na watu wazima wanazini, ikiwa ataacha dhambi yake ataungama na kuziacha, sio kuungama, ni kuungama na kuziacha. Yule mwanamke, yule binti mbele za Yesu Kristo ninayemfahamu, Yesu anamtazama kama bikira. Hata usemi amina, maana ni Farisayo likubwa limeketi hapa. Yeye Yesu hahesabu kwamba huyu ametoa uchi wake mara ngapi, anahesabu kwamba ameungama na kwa neema ya Yesu ameacha. Anamuona kama alivyokuwa kabla hajatenda dhambi. Shida wanaume aondoe bikira, asiondoe, huwezi kujua. Laiti ingekuwa kila mwanamume anayembebesha mwanamke mimba, yule mwanamke akibeba mimba na mimba yule mwanamume naye inaotaota, kienda kujifungua na lenyewe likajifungua. Maana wengine kazi ni kusema huyu binti ulipomuoa ulimkuta bikira? Hapana. Na wanaume je, ni wangapi vijana ambao sio bikira? Yusufu akasema, nitatendaje uovu namna hii ni mwasi Mungu? Wako wapi akina Yusufu wa leo? Vijana ambao hawako tayari kujichafua kwa namna yoyote. Na kwa hivyo na kujengea tu hoja ya kwamba usiwe na hasira na wenye dhambi, maana Mungu hana hasira nao. Wewe unaposema mlevi huyu ananuka pombe, Yesu anasema hivyo hivyo kwa ajili ya usengenyaji wako na usemaji wako uongo na hasira yako mbaya, anasema inanuka. Tunaokolewa kwa neema tu. Hakuna mwenye haki ya kujisifu. Hakuna mwenye haki ya kujisifu. Unajua, ninamfahamu mtu mmoja ambaye namheshimu, ambaye alipomwona mtu fulani anazidi kulewa tu, akiacha anarudi kwenye ulevi, akiacha anarudi kwenye, anabatizwa anarudi tena, anabatizwa anarudi tena. Akaamua kwamba sasa mimi ninafunga, naacha kula, nimwombee ili Mungu ampe uwezo ashinde shida yake hiyo. Sema amina. Na ombi la namna hiyo sawa lile la Musa. Musa akamwambia Mungu, ikiwa hutawasamehe watu hao dhambi yao, wametenda dhambi ndio, lakini ikiwa hutawasamehe, nifute mimi jina langu katika vitabu vyako vya uzima. Mungu anatafuta watu wenye moyo wa Musa, watu ambao wana huruma kwa wenye dhambi, watu ambao wana neema nyingi, watu ambao wana rehema. Yule mtu akafunga na kuomba. Amini usiamini, lile ombi lake Mungu alisikia na yule akashinda, hakuendelea na ulevi tena, kwa sababu ya maombi ya mtu anayejali. Watu wanne wakamhurumia yule mtu, amepooza kwa sababu ya dhambi zake, lakini hawakumhukumu, wakamleta mpaka kwa Yesu. Kuna wengine kazi yenu ni kunyoosha vidole kwa watu wanapotenda dhambi. Unamwona mtu dukani siku ya Jumamosi, unasema mbona huyu anafanana na fulani, si mshiriki mwenzetu kabisa huyu. Leo siku ya Sabato kabisa kabisa, yaani yuko dukani. Nenda pole. Una hakika Yesu ndivyo anavyomtazama? Unajuaje siku hiyo? Na iliwahi kunipata. Niko pale Arusha, tunaendesha kwenda kanisani, ghafla namuona binti amebeba Biblia, lakini amesimama dukani. Nikasema haiwezekani, nifungue macho vizuri zaidi. Baadaye nikamwambia dereva, punguza mwendo, punguza mwendo. Yeye hajui tunamtazama. Maskini, kumbe lile lilikuwa duka la dawa, ameenda kununua dawa. Ungekuwa mwepesi kumhukumu. Unajuaje kwamba amekosa dawa hizo kwenye kituo cha afya? Kwa hiyo aje kanisani aendelee kuteseka na maumivu kwa sababu hakufurahisha wewe Farisayo? Na hata hivyo Farisayo hujui wewe. Waulize Mafarisayo. Mafarisayo waliojua kutunza Sabato wasingebeba kitambaa kama hiki mfukoni, maana huu ni mzigo. Acha habari ya kubeba pochi hii, habebi Farisayo.
Farisayo alikuwa anatoa zaka ya vitu vya nyumbani, anaona haitoshi, anatoa ya matunda mwitu ya porini. Farisayo angekaa na anaona, anashuku ya kwamba huenda ametenda dhambi. Kwa hivyo anajenga Farisayo kisima cha ubatizo ndani ya nyumba yake, ili ikiwa ataona ya kwamba huenda leo nimetazama kwa tamaa, huenda leo nimetenda dhambi, hana habari ya kwenda kumtafuta kiongozi wa dini, ni habari ya kwenda kwenye kisima chupulu, anajibatiza, anaendelea kuwa mtakatifu. Ulishajibatiza wewe? Ufarisayo wako bado kabisa. Bado Yesu anasema angalieni, maana haki yenu isipozidi, narudia, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo mbinguni hamtaingia kamwe. Kwa lugha rahisi, huingii mbinguni kwa sababu ya jitihada zako wewe, hazitoshi lolote. Maana Isaya anaandika anasema, yale matendo yako unayodhani ni mema mbele za Mungu ni kama matambara tambara mabovu. Mama tena anaandika anasema, kadri wewe unayedhani una haki, unatenda mema, unavyokaribia ule msalaba wa Yesu Kristo, ndio mahali ambako kuna utukufu mwingi, ndivyo hata madoadoa yako madogo ya dhambi kwa kukaribia msalaba wa Kalvari yanazidi kukuzwa, unajiona usivyofaa. Usijidanganye wewe, utaenda mbinguni kwa neema tu, si kwa sababu ya matendo yako ya sheria. Ndio maana tukifika mbinguni tunavua taji zetu, haleluya, tunaweka miguuni pa Yesu, tunamwambia Yesu, sio mimi, ni wewe ndiye umeniwezesha. Mchana wa leo Baba, nakusihi tunapoangalia somo lingine tena lenye kichwa kinachosema kanisa dogo lenye nguvu, kanisa kubwa lisilo na nguvu. Tuomba neema yako na uwezo wako wa Roho wako Mtakatifu katika jina lake Yesu Kristo, amen. Jana.